Sasa niende kwenye changamoto, na najua hiki ndio kilichokuleta, kwa sababu tukizitatua ndio tunaongeza imani ya wananchi kwa chama chetu. Changamoto ya kwanza, kukatika katika kwa umeme katika jiji letu la Arusha. Tunafahamu changamoto ya umeme ni changamoto ya kitaifa, lakini inakwenda kuathiri sana uchumi wa wananchi wa Arusha. Umeme ukikatika, mtu wa saluni anapata shida, mwenye mashine anapata shida, wenye viwanda wanapata shida. Na juzi juzi naongea na watu wa viwandani, kuna kiwanda kimoja wamesema wanataka wapunguze watu 400 kwa sababu ratiba yao wanapata siku 3 kwa wiki na wameajiri zaidi ya watu 9,000. Kiwanda kingine kina watu wasiopungua 2,000 wanapata umeme siku 3 kwa wiki. Nataka nikwambie mwenezi, changamoto ya umeme Arusha ni kubwa kuliko maeneo mengine yote katika nchi ya Tanzania. Tunafahamu kwamba changamoto hii ni ya kitaifa, lakini wataalamu wajipange namna gani nzuri zaidi ya kuhakikisha kwamba wanagawa vizuri ule ili wasiathiri pia na shughuli za kiuchumi katika maeneo yetu. Na bahati mbaya ukikatika kwa viongozi huwa haukatiki, lakini unakatika sana sana kule kwa wananchi wa kawaida. Sisi tunataka kama unakatika basi ukatike kwa kila mtu. Changamoto ya pili ni changamoto ya bili kubwa za maji katika jimbo letu la Arusha mjini. Tumejenga hoja kule bungeni kwamba inabidi tuweke utaratibu wa kuwa na mita za luku. Ninacholipia ndicho ninachotumia, kwa sababu hizi za kwenda mtu anakwenda pale anaangalia, alafu mtu mwenyewe amepewa malengo na serikali kwamba hakikisha wamekusanya hela nyingi zaidi. Uniti zikiwa 5 anaweza kuweka 10 ili afikie malengo yake. Badala ya mamlaka za maji nchi nzima kufanya kazi ya kutoa huduma, wanafanya kazi ya kushindanishwa kwa mapato, wanafanya biashara. Wapeni nafasi ya kutoa huduma, msiwape nafasi ya kukusanya mapato, kwa sababu maji ni huduma. Kwa hiyo tunaomba Wizara ya Maji tusaidie tuweze kupata mita za luku ili watu waweze kulipa kama kwenye umeme, waweze kulipa kwa kadri wanavyotumia. Itapunguza vilio na changamoto nyingi kwa watu wetu.